Sana Dasi yuko hapa, Moses Magongwa, wakimbiaji wenzangu wote na wale wenzangu wa UV mazoezi wako hapa, yuko hapa wawili. Iwe jua kwa kweli ilikuwa nzuri. Sisi wenyewe tulikuwa tunaenda tunaona watu wanatupita kama upepo tu, lakini tumemaliza vizuri. Na napenda kumpongeza sana Profesa Makundi. Huyu profesa marathon zote yupo na miaka mingapi sasa hivi nadhani 70 na kitu. Kwa kweli anatuonyesha kwamba bado yani tuna muda mwingi sana kufanya mazoezi. Kwa la kwanza hilo kuwapongeza, lakini pili mimi nashukuru kwa kualikwa kama mgeni rasmi, na kwa kweli nimefurahi, nimefarijika, nimeanza kujisikia sikia muda wa marathon sasa hivi na nakuwa napiga piga marathon nyingi, na nashukuru kwa sababu mmenialika kwa sababu ya mambo haya ya kuchangia shule ya Pangani. Pangani. Yes, shule ya msingi Pangani. Kwa kweli ni swala la elimu na ilikuwa ni wajibu vile vile kwangu kuja kushiriki kuwaunga mkono. Sasa mwakani hatujui mtakuwa mmeweka jambo gani. Hili mmeweka elimu, mmenialika mimi. Mwakani mkiweka afya, mkiweka jingine, tumwalike waziri wa sekta au naibu waziri, katibu mkuu, lakini mimi na wenzangu wa UV mazoezi tutakuja kushiriki vile vile kama wadau. Na kwa wanaonisikiliza, marathon ni nzuri, ina changamoto kupanda na kushuka mabonde, ujiandae andae vizuri, lakini kwa kweli ni marathon safi sana. Mungu jalia inshallah, kama wanavyosema, muda ukifika utakuwepo. Nilikuwa namwambia Malima kwamba hatuna haja ya itifaki. Itifaki ina muktadha wake. Huwezi kwenda msikitini kama waziri ukasema sasa mimi ndio naenda sasa kuhubiri. Yuko shehe pale au kanisani. Huwezi kwenda kama rubani, hata ungekuwa waziri wa uchukuzi ukasema sasa mimi ndio naendesha ndege. Ukiingia kule rubani ndio bosi wako. Kwa hiyo shughuli ambayo mtaiweka kule kama sio elimu, mimi nitakuja na itifaki itaenda kwa mgeni yoyote atakayekuja kwa cheo chochote. Lakini sisi tutajiunga na wanajumuiya wengine kwa ajili ya kuburudika hapa. Na naomba watu wengine na vikundi vingine vyote vya mazoezi. Hii ni marathon nzuri kwa sababu inakuwa na jukumu la kusaidia maendeleo. Mimi napongeza sana wadau wote na kuwashukuru ambao wamechangia marathon hii. Naona wengi, lakini nafasi nzuri sana ya kupromote Yas. Kwa hongereni sana kwa jina la Yas. Nilikuwa naona hapa kuna na marathon nyingine inakuja. Nadhani watakuja vile vile kujipromote. Lakini kwa kazi hii ambayo wadau wote mmechangia, nyie mliokimbia mmetoa fedha zenu na wadau walioweka kule, kwa sababu ni swala la elimu. Hiyo shule ya msingi Pangani iko TAMISEMI, lakini kuna miradi inakuja kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kuna mradi wa BOOST na EPforR. Kwa hiyo tutaenda kuangalia angalia humo kwenye kapu kuna nini, ili wizara iwaunge mkono mlichokianzisha tukimalize vizuri. Kwa hiyo niko na wenzangu hapa Wizara ya Elimu wako hapa, tutalibeba, tutaenda kuchungulia chungulia kwenye kibuyu. Kwa hiyo juhudi mlizozianzisha kwa kweli is not futile, na tunafanya hivyo kwa sababu tungependa watu wachangie. Serikali inasema ni elimu bila ada, hatukatazi watu kuchangia, tunahimiza watu kuchangia, na watu wakichangia mkafika mahali serikali itajitahidi kumalizia ili tutie shime wengine wachangie. Kwa hiyo City Marathon imeanzisha, tutalimaliza. Na tukikuta kwenye kapu kuna za kutosha tosha, kwa sababu zile za EPforR zinakuja kulingana na utekelezaji wa miradi, na tunatekeleza miradi vizuri, kwa mara nyingi tunazipata. Tukizipata rasi tutaangalia, tutawasiliana, tutaenda, tutamaliza hiyo nyumba ya walimu, lakini tutaangalia na mengine ya kumalizia ile shule, iwe kumbukumbu nzuri kwa hiyo. Kwa hiyo mimi nafurahi sana, nawashukuru sana. Sitaki kuhutubia kwa muda mrefu. Sisi wanasiasa tuna mwisho, mwisho kabisa na mwisho ya mwisho, alafu kwa kumalizia. Lakini leo hii ni mwisho, nawatakia mapumziko mema weekend. Inshallah mwakani tukutane hapa kwenye marathon ya hii ya City. Na Frank, ukiona kimya nikumbushe, lakini nataka nije nilipie kama mdau vile vile. Asante sana. Asante.
Maandalizi ya marathon sio mepesi, lakini tunashukuru Mungu tumepata ushirikiano wa washiriki, lakini kikubwa zaidi tumepata ushirikiano mzuri sana kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda, amejumuika nasi, imeleta hamasa na ni faraja sana kwetu. Of course lengo ni katika kusaidiana na serikali katika kuboresha huduma za kijamii. Kwa hiyo tumeona ni muhimu sana tuangalie upande wa elimu. Hii shule ina changamoto mbalimbali, lakini tukaona ni vizuri, zipo changamoto nyingi na shule nyingi, lakini tukajikita kwenye hii shule kwa sababu ya ukongwe wake na changamoto hizo nazo. Huu ni msimu wetu wa tatu Kwa hiyo kila mbio ina changamoto zake na tunaahidi kwamba kila mwaka tutakuwa tunafanya maboresho na kufanya kitu kikubwa zaidi. Ushiriki wa misimu iliyopita ulikuwa kidogo. Tunashukuru kwa msimu wa mwaka huu umekuwa bora zaidi kushinda ile mingine, na hii ni jambo la faraja kwetu na inatupa moyo kwa ajili kuendelea mbele zaidi.
Kwanza tunashukuru sana management nzima uandaaji wa Coastal City Marathon, ikiwa kwa mwaka huu lengo lake kubwa ni kuboresha miundombinu ya elimu. Kwa tunashukuru sana waandaaji kwa kuweza kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kuweza kufanikisha kuboresha miundombinu ya elimu. Profesa kitu ambacho alichoangalia, ameona jamii tumeweza kujitoa na jamii tumeweza kuona kwamba tuna mchango gani katika elimu. Kwa profesa yeye alichoshauri kwamba anaweza akapambana katika miradi ile ya elimu, kwa mfano kama BOOST, anaweza akapambana jinsi gani ya kuongeza nguvu imradi miundombinu ya elimu iweze kufanikisha.
Sisi Yas tumedhamini hii Coastal City Marathon kwa mwaka wa pili sasa, na dhumuni kubwa la kudhamini ni kuchangia kwenye elimu, hasa katika shule ya msingi ya Pangani ambayo tuna Coastal City Marathon wamedhamiria kwenye kujenga madarasa. Na Yas tumeingia kwenye udhamini huu kwenye kuhakikisha kwamba hili dhumuni la Coastal City Marathon linafikiwa kwa mwaka huu. Na katika elimu Yas katika mkoa huu wa Pwani tumeweza pia kutoa routers za internet katika shule 66 za hapa mkoa wa Pwani ili wanafunzi pamoja na wafanyakazi katika hayo mashule waweze kutumia internet na wanafunzi waweze kusoma kwa kutumia internet ya kasi zaidi ya Yas. Sisi Yas na Yas by Mixx tutaendelea kushirikiana na Coastal City Marathon kwenye kuhakikisha kwamba zile dhama ambazo wanaziweka kwa ajili dhamira zao kwa ajili ya kuweza kuinua elimu na afya kupitia mbio hizi za Coastal City Marathon zinafanikiwa, na tutaendelea kufanya sponsorship ili kuweza kushirikiana na jamii, kwa sababu hizi tunaona ni mbio ambazo zinafanyika kwa dhumuni la kuweza kuinua jamii katika elimu pamoja na afya.
Mimi naitwa Ines, ni mshindi wa kilomita 5.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.